Wa Simba kama kina Try Again. Unamuona mchezaji kama Debre Fernandez amefeli, uwezo umeshuka, unamfuata. We shida nini? Tumekusajili kwa lengo la kuja kuipambania Simba Sports Club. Tumekusajili uje kumwaga jasho na damu na jezi nyekundu na nyeupe ya wekundu wa Msimbazi. Kinachokufurahisha hapa nini? Huu sio uwezo wako, sio wewe ambao tulikutoa huko ulipokuwepo. Charles Ahoua, ulikuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast, moja kati ya ligi bora barani Afrika. Unakuja kufeli vipi hapa? Kitu gani kinaukwamisha hapa? Mpaka leo hii Charles Ahoua tunakwambia akicheza mpira uwanjani ile fitness ya miguu hamna. Watu wanakwambia anapepesuka uwanjani. Haya ndiyo vitu ambavyo uongozi ulitakiwa ukae na kuwauliza nyie wachezaji shida nini?
Ndio.
Sio sisi mashabiki. Lakini leo hii mashabiki tunaona madhaifu ya wachezaji wetu kuliko viongozi. Viongozi wamekaa kimya.
Okay.
Shida ni viongozi Simba.
Sio wafuatiliaji.
Wao wachezaji ni wazuri kaka. Umeona hao wachezaji wa Simba hawa? Kwa mfano wasajiliwa kwa Young Africans au timu yoyote ndani ya Afrika hii, wataenda kufanya makubwa wale wachezaji. Mimi nakwambia haki ya nani? Young Africans kama wangempata mchezaji kama Mukwala walivyokuwa na uhaba wa strikers hivi karibuni, wangempata mchezaji kama Charles Ahoua kaka.
Ndio. Ndio. Wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kusafisha timu yao wakiwa wanaelekea msimu ujao baada ya kukosa kila kikombe na kila michuano ambao wameshiriki. Kuna wachezaji baadhi ambao wanatoka ikiwemo wakina Dese Mukwala, pale katikati Fabrice Ngoma ameweza kutoka, lakini kuna tetesi kubwa zaidi Che Malone Fondoh kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Na Ateba pia tumesikia za ndani kabisa, naye anaweza kuondoka kuletewa watu wapya mastreka wa maana kabisa, ikiwemo usajili wa Mabululu pamoja na Faisal Salum ambao unatikisa ndani ya Simba na mpango wao sasa hivi kusajili kimya kimya. Nipo na ndugu yangu hapa Ngovi kuja kupiga naye story. Ni kweli kuhusu kitu ambacho kinaendelea kuelekea ndani ya Simba, yeye ana maoni gani? Atupe za ndani zaidi. Kumbuka huyu yupo karibu sana na moja kati ya mjumbe wa bodi ya usajili kule. Bwana Ngovi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu. Tumekutana tena na kubwa zaidi tupo kwenye kipindi ambacho tunataka kuona timu yetu inakuwa timu ya aina tofauti, tofauti na misimu minne ambayo tulikuwa katika kipindi cha maumivu. Ni dhahiri ya kwamba wanasimba tumechoshwa na maumivu. Wanasimba tumechoshwa na maumivu ya misimu minne mfululizo ya kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, kukosa kombe la CRDB Benki. Haya ni maumivu makubwa. Imetufedhehesha mno kwa timu kubwa kama Simba, timu ambayo tunaamini ya kwamba ndio ina fedha kuliko timu nyingine yoyote katika nchi ya Tanzania. Timu ambaye mdhamini mkuu wa Simba ni bilionea namba 13 barani Afrika. Mdhamini mkuu wa Simba ni bilionea namba 1 Afrika Mashariki na Tanzania. Leo hii Simba sio timu ya kufikia hapa ambapo tupo leo, ya kukosa mataji mara 4 mfululizo. Na ikiwa tuna uwezo wa kumpata mchezaji tunayemtaka sisi yoyote katika Afrika hii,
Ndio.
tuna uwezo wa kumtaka kocha yoyote tunayemtaka sisi katika Afrika hii, lakini tumekwama. Ni muda ambao tunataka kuiona Simba inabadilika kuanzia kwenye uchezaji, lakini pia hata kwenye viongozi. Kuna wachezaji wengi, kwa taarifa ambazo ninazo mimi, wachezaji wengi ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri kwenye timu ya Simba Sports. Lakini mimi kama moja kati ya wadau wakubwa na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ningependa mabadiliko yangeanzia kwenye uongozi, ndiyo ifuate kwenye timu. Mimi kama shabiki na mdau wa Simba, ningependa mabadiliko ya Simba Yaanzie kwenye uongozi kisha ndiyo kwenye timu. Kaka, ni jambo ambalo haliwezi kuingia akilini moja kwa moja ya kwamba misimu minne yote Simba Sports tumekosa wachezaji ambao walikuwa wanashindwa hata kutupa kombe la CRDB. Ndani ya misimu hiyo minne ni kitu ambacho hakiingia akilini ya kwamba Simba tulishindwa kupata hata wachezaji wa kutupa hata msimu mmoja kombe la ligi kuu. Ni kwamba shida ipo pia ndani ya uongozi, ambao uongozi huo ndio unashiriki kwa asilimia kubwa katika usajili wa wachezaji. Uongozi huo ndio unatoa ushauri mkubwa kwa mwekezaji kwamba tunamtaka huyu, tunataka hapa pafanyike hivi na hapa pafanyike hivi. Unapoona Simba misimu hii minne, kila msimu unapomalizika watu wanawaza kusafisha wachezaji, mashabiki wanaona mchezaji fulani hafai, hilo tatizo liko kwa uongozi. Uongozi ndio unasajili, na umo kwenye uongozi kuna skauti. Mimi ninachoona, pamoja ya kwamba tunamsikia Che Malone Fondoh anaondoka ndani ya Simba, Fabrice Ngoma tunaambiwa tayari kashaaga, wapo kina Leonel Ateba, wakina Mukwala,
Zimbwe Junior.
wakina Zimbwe Junior tunawasikia humo. Lakini hayo yote yatakuwa butu kama uongozi, ndani ya uongozi hakujasafishika. Viongozi wa Simba wanatakiwa wakae wajitafakari wenyewe. Bila kujitafakari wenyewe, hii timua timua ya wachezaji itakuwa kila msimu.
Okay.
Wajiupdate wenyewe, wakae wajiupdate wenyewe. Bila hivyo msimu ujao kuna wengine watasajiliwa, wataondolewa msimu ukiisha. Bwana, si tuambie ukweli tu. Kama viongozi hawajakuwa makini kujitafakari namna ya kuiendesha timu yao, msimu ujao Simba sioni hata kwenye nafasi ya 4. Mimi nakwambia hata kwenye nafasi ya 4 sioni.
Uioni? Uioni Simba?
Kaka, mimi sizungumzii hapa kumpigia debe Mangungu wala kuwachawa wa Try Again au kumpamba mwekezaji. Naongea hapa kwa maslahi ya wanasimba, mashabiki wa Simba ambaye tuna maumivu ndani ya misimu minne.
Ndio. Ndio.
Simba tatizo kubwa lipo kwa viongozi. Japokuwa mashabiki wenzangu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports hawataki kusema ukweli, hasa wale mashabiki maarufu ambaye wana majina makubwa, ambaye wanapata safari za kwenda mikoani na nje ya nchi, Simba ambayo ikienda kwenye mechi za kimataifa, hawataki kusema ukweli kaka.
Ndio. Kwa sababu wananufaika.
Wananufaika, wanapewa hela, wanalipiwa safari za Simba zinapoenda katika sehemu mbalimbali. Wale ni ngumu kusema madhaifu ya viongozi wa Simba, lakini miwacha mimi niseme Simba shida ni uongozi, sio wachezaji.
Ndio.
Umeona kwa mfano hawa kina Mukwala au Joshua Mutale, ama ukija ukimzungumzia Charles Ahoua, huyu anaitwa Deborah Fernandez. Hawa ni wachezaji wazuri ambao walifanya mazuri kwenye ligi zilizopita. Kuna wengine kama MVP hapa, lakini walivyokuja hapa walishindwa.
Ndio.
Lakini kushindwa kwao, msimu ulipoanza walikuwa ni wachezaji wazuri sana, walikuwa wanasifiwa. Msimu wa ligi ulipoanza, Deborah Fernandez alianza vizuri sana katika ligi yetu. Baadaye upepo ukakata. Kaka, nikwambie, kuna muda wachezaji wanataka viongozi wafuatiliaji. Kuwe na kiongozi mfuatiliaji mwenye kauli ambaye anaweza kumface mchezaji moja kwa moja. Mimi siku zote nitaendelea kumsifu Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. Kiongozi ambaye ni mfuatiliaji kweli kweli. Haogopi jina la mtu. Kumwambia bwana wewe jamaa wewe umesajiliwa Yanga lakini unatuangusha. Kiwango chako kimeshuka. Viongozi wa Simba kama kina Try Again, unamuona mchezaji kama Deborah Fernandez amefeli, uwezo umeshuka, unamfuata. We shida nini?
Tumekusajili kwa lengo la kuja kuipambania Simba Sports Club.
Ndio.
Tumekusajili uje kumwaga jasho na damu na jezi nyekundu na nyeupe ya wekundu wa Msimbazi. Kinachokufurahisha hapa nini? Huu sio uwezo wako, sio wewe ambao tulikutoa huko ulipokuwepo.
Ndio.
Charles Ahoua ulikuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast, moja kati ya ligi bora barani Afrika.
Ndio.
Unakuja kufeli vipi hapa? Kitu gani kinaukwamisha hapa? Mpaka leo hii Charles Ahoua tunakwambia akicheza mpira uwanjani ile fitness ya miguu hamna. Watu wanakwambia anapepesuka uwanjani. Haya ndiyo vitu ambavyo uongozi ulitakiwa ukae na kuwauliza nyinyi wachezaji shida nini?
Ndio.
Sio sisi mashabiki. Lakini leo hii mashabiki tunaona madhaifu ya wachezaji wetu kuliko viongozi. Viongozi wamekaa kimya.
Okay.
Shida ni viongozi Simba.
Sio wafuatiliaji.
Wao wachezaji ni wazuri kaka. Umeona hao wachezaji wa Simba hawa? Kwa mfano wasajiliwe kwa Young Africans au timu yoyote ndani ya Afrika hii, wataenda kufanya makubwa wale wachezaji. Mimi nakwambia haki ya nani? Young Africans kama wangempata mchezaji kama Mukwala walivyokuwa na uhaba wa strikers hivi karibuni, wangempata mchezaji kama Charles Ahoua, kaka, Young Africans isingekamatika na isingetolewa katika michuano ya klabu bingwa mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Nakwambia kwa sababu ya Engineer Hersi anajua kuwa motivate wachezaji, kuwapa hari ya upambano wachezaji. Viongozi wetu sisi shida sio wafuate. Na mimi kila siku nazungumza hii kariba hii ya kuweka viongozi wa timu au sehemu yote viongozi wa umri mmoja, hii ni shida.
Ndio. Ndio.
Viongozi kwenye timu au taasisi yoyote ikishaongozwa na lika moja, yani watu wenye lika moja, hapa kunakuwa nidhamu ya kazi hamna.
Anakwambia mwenye umri mdogo ana miaka 45.
Kaka, nakwambia taasisi yoyote duniani ikiwa na viongozi wenye lika moja au wafanyakazi wenye lika moja,
Ndio.
hapo heshima kazini hamna. Ukiangalia viongozi wa Simba, umri wa Mangungu na Try Again, ukiangalia ni watu ambao wanaendana.
Ndio.
Ukimwangalia na mzee wetu Magoli, umri inaendana. Wakina mzee Dalali, umri unaendana. Wakina Asha Baraka, age ni ile ile. Mawazo mapya tena hawana.
Okay.
Wapitishe kuingiza vijana kwenye timu. Kaka, nakwambia Yanga walifanikiwa mno baada ya kuweza kumuingiza rais kijana Engineer Hersi Said.
Ndio.
Walifanikiwa mno. Engineer Hersi naye japokuwa kijana ule ambaye anaenda kwenye utu uzima, akachagua tena vijana wakawa wanafanya kazi hapo. Vijana wanapiga kazi hapo, wakina Ally Kamwe, wakina Privadinho, wakina nani. Mimi nakwambia, simuona mimi? Mimi Simba, mimi si mwana Simba. Mimi mwana Simba, lakini pia nina talent kidogo ya mambo ya propaganda na michezo kidogo. Unajua, unapozungumzia propaganda ya michezo kidogo, mimi kidogo ninayo. Sijasomea kaka, lakini niko vizuri.
Ndio. Uko vizuri.
Ahmed Ally ananijua vizuri. Ally Kamwe ananitambua vizuri mimi. Kwa hiyo mimi Simba wangenipa hicho kitengo tap pale Simba.
Ndio.
Kaka, Simba hii isingekuwa hapa.
Unasema?
Nakwambia Simba hii Simba inakosa vijana wenye hari ya kufanya kazi.
Okay.
Timu yetu inaendeshwa kizee,
Mifumo ya zamani.
mifumo ya zamani, na ndio maana hata leo hii ukizungumzia wanachama wapya, kadi za wanachama wapya ndani ya Simba hakuna. Kwa hiyo ina maana wanachama pia ndani ya wekundu wa Msimbazi asilimia kubwa ni wazee.
Ndio.
Wakienda wanashauriana mawazo ya kizeezee. Wazee ni wazuri kwenye busara, wana busara sana wazee, lakini lazima wapatikane vijana ambao muda mwingine watakuja kuongeza kitu kipya.
Ndio.
Kaka, hichi ni kizazi cha digital, hiki ni kizazi cha teknolojia.
Teknolojia.
Mpira sasa hivi ni fitna. Nakwambia kaka, mpira sasa hivi ni fitna. Umeona kina Ally Kamwe, kina Priva, kuna muda mwingine unapiga fitna tu mitandaoni, nchi inasimama, inastuka. Tupo sisi vijana wenye fitna, tupo watu ajili sisi ndani ya wekundu wa Msimbazi, waone tupiga fitna ka, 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 ka. Yanga wanatikisika umomo ndani, tikisika.
Migogoro inaanza inaanzishwa na Young Africans. Wanampiga na pigana kaka, hivi vitu tukiviongea watu wenye akili wananijua na watu ambao wananifahamu mimi wanajua.
Kipi unachomaanisha?
Wanaonisikiza mimi wananijua hapa, wananisikiza. Wanajua ninachomaanisha nini. Lakini timu yetu sisi, pamoja ya kwamba wachezaji wengi wanapewa mkono wa kwaheri, lakini ingeanzia kwenye viongozi kwanza. Wapewe yani kwanza mkono wa kwaheri huko kwanza. Bwana Mangungwe, hii miaka mingapi uliyoiongoza timu imekosa ubingwa, kaa pembeni. Try again, tumekupa mamlaka ndani ya Simba Sports Club kwa miaka mingapi tumekosa ubingwa, kaa pembeni. Nani Kayanga alifanikiwa kumuondoa Mshindo Msolwa, akaingia Engineer Hersi kaonyesha mabadiliko. Sisi tunashindwa wapi kwa watu hawa? Rais kavishikilia vyeo hivi. Rais wa heshima, mwekezaji wa Simba. Mwenyekiti bodi ya wakurugenzi, rais wa heshima wa Simba Sports Club na mwekezaji wa Simba Sports. Hivyo vyeo waachie wengine, wewe bakia kuwa mwekezaji wa Simba.
Ndio.
Engineer Hersi alikuwa na uwezo wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Yanga, alikuwa na uwezo wa kuwa rais wa Yanga, lakini ameona mimi ngoja nibakie kuwa mwekezaji, lakini rais wa Yanga au Engineer Hersi. Tena sio kwa kupenda mimi, achaguliwe na wanachama.
Okay.
Simba tutoka kwenye huu mfumo, si mwenyekiti, si mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kachaguliwa. Hapana. Upitishwe mfumo wa wanachama wapya wa Simba kujisajili, vijana waingie kuchukua kadi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, watoto waingie ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, alafu uitishwe uchaguzi ukiwa tayari wanachama wapya washajiandikisha nchi nzima, wachague kiongozi wanayemtaka wao.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Wanachama wapya wakiingia wakichagua kiongozi wanayemtaka wao, mwaka mmoja tu watu wakiona hawaelewi wana uwezo wa kumtoa. Lakini sio kama hivi.
Sio kama hivi.
Hivi kaka ni kuumizana na tutakosa ubingwa tukiendelea kung'ang'ania hivi.
Okay.
Tutakuwa tunafukuza wachezaji kila mwaka. Narudia tena. Leo hii wanatoka sijui akina Zimbwe, sijui akina Kapombe, sijui akina Ngoma, sijui wanatoka akina Mukwala, Ateba, sijui akina... Kaka, tutafukuza kila mwaka. Na wachezaji wenyewe sasa hivi wakishaona kwamba hii timu mizinguo, wanaomba wenyewe kuondoka.
Okay.
Kwa fikiri Ngoma imekuwaje? Ngoma kaomba mwenyewe. Wachezaji wanaomba wenyewe kuondoka wakishaona hii timu haina mwelekeo.
Kauli yake ya mwisho anakuambia timu msiiache.
Yaani kaka, wachezaji hao sio kama waipendi. Kaka, mimi sikufichi. Katika wachezaji ambao wa kigeni wanaokuja katika mpira wa Tanzania, kwa asilimia kubwa wachezaji wanakuja wanakuwa na mapenzi makubwa ya Simba.
Ndio.
Ngoma huyo alikuwa na mapenzi makubwa ya Simba. Na ndio maana wachezaji wote wakitoka ndani ya Simba bado wanakuwa wanaikumbuka Simba, tofauti na Young Africans.
Okay.
Young Africans ni timu ambayo mchezaji akiondoka anafanywa kuwa adui. Young Africans mchezaji akiondoka hatamani tena kurudi Yanga. Kaka, sikufichi.
Ndio.
Tumeona wachezaji wangapi wanaomba kufungwa makesi mara hivi, tunaona. Lakini Simba ukitaka kuangalia wachezaji wote wanaoondoka huwa wanaikumbuka Simba. Ndio maana unaweza kuona Emmanuel Okwi muda mwingine anaposti picha akiwa bado yuko ndani ya Simba. Wakina Meddie Kagere wanaalikwa hata kwa matamasha ya Simba Day. Wakina Pasco wao bado wanakumbuka. Wakina Asante Kwasi kipindi bado ukipita kwa peji zao wanaposti picha wakiwa ndani ya Simba.
Ndio.
Tofauti na Young Africans. Ni kwamba Simba wachezaji wanaipenda sana wa kigeni, lakini wachezaji wakishafika hapa wanaangushwa sasa na viongozi wetu wa Simba.
Uongozi unakuwa mdogo.
Wa viongozi.
Yaji.
Yaani hao wachezaji wakija, kama ungekuta na uongozi uko thabiti vizuri kweli kweli, Simba ingekuwa mbali sasa. Sababu wanakuja kwa moyo, lakini wanapocheza kwa muda fulani ile mudi ya kuitumikia Simba inakata. Ndo yale yale Chazi ya Hua, Deborah Fernandez walikuja kwa moyo, hata Mpanzu alikuja kwa moyo katikati mechi za mwisho.
Ndio.
Kunaona pumzi kwa kaenda, yaani mtu anaona kabisa sasa mimi nafanya viongozi wenyewe hawafuatilii chochote.
Mpira umekuwa uko delay.
Kaka, nazungumza tena, Simba wajirekebishe wao viongozi, alafu ndio jicho lipigwe pale kwa wachezaji.
Okay. Shukran sana.
Asante.